Mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa pili kwa utajiri wa madini ya makaa ya mawe. Ukichukua mkoa wa kwanza ambao ni mkoa wa Njombe ambao unakadiriwa kuwa na utajiri wa tani zipatazo milioni 536, lakini mkoa wa pili ni mkoa wa Ruvuma ambao una utajiri wa tani milioni 328. Lakini watatu ni mkoa wa Songwe ambao wenye takriban tani milioni 147, na wa mwisho kabisa ni mkoa wa Rukwa ambao una takriban tani milioni 70. Pamoja na madini ya makaa ya mawe katika mkoa wetu wa Ruvuma, lakini bado tuna madini mengine katika mkoa wetu. Tuna vito vya thamani. Unaweza ukashangaa kwamba madini kwa mfano ya almasi yanapatikana sana kanda ya Ziwa kwenye mkoa wa Shinyanga ule, lakini ndugu mwandishi wa habari, unaweza ukashangaa kwamba na sisi Tunduru tunapata, hata kama sio uzalishaji mkubwa, lakini mdogo mdogo wa madini ya almasi. Lakini pia tuna utajiri wa madini ya dhahabu maeneo ya Mbinga. Kwa hiyo kwa kweli huo ndio utajiri wa madini katika mkoa wetu wa Ruvuma. Katika mkoa wa Ruvuma kwa mfano tu ukichukua mathalan mwaka 21-22, ofisi mkoa wetu ulikuwa umepangiwa na serikali kukusanya bilioni 12 kwa mwaka. Lakini hadi kufikia mwisho wa mwaka wa fedha ule 21-22 tulikuwa tumekusanya zaidi ya bilioni 21. Hiyo ni sawasawa au zaidi ya asilimia 175 ya lengo ambalo tulikuwa tumepewa. Lakini mwaka huu wa fedha 22-23 tulipangiwa kukusanya bilioni 26 na milioni 366. Lakini hadi kufikia jana tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 tumekusanya kiasi cha bilioni 23 na milioni 111. Hii ni sawasawa na asilimia 87.66 ya lengo. Nia yetu ni kuendeleza kukusanya kwa nguvu zote kwa weledi mkubwa, ili tukiweza kwa kudra za Mwenyezi Mungu tukiweza kupata zaidi ya bilioni 35 mpaka bilioni 40, ndiyo nia yetu sisi kama mkoa. Ninachotaka kuwaambia wawekezaji duniani kote, Tanzania pamoja na duniani kote, ni kwamba bado tuna utajiri. Tanzania ina utajiri mkubwa sana wa makaa ya mawe, na hivyo wanakaribishwa kuja mkoa wa Ruvuma.